Akusaidie katika vita mojawapo ya kupata. Ukisoma Ufunuo sura ya 12 anasema mwanamke alikuwa katika uchungu wa kuzaa, alafu akatokea joka amle mtoto atakayezaliwa. Hebu sema kwa sauti, sio wangu, mara ya kwanza. Mara ya pili sema sio wangu, mara ya pili. Mara ya tatu sema sio wangu kwa jina la Yesu. Biblia inasema alipomshindwa yule mtoto akaachia maji yakataka kumchukua mtoto yule aliyezaliwa. Nasema sio wako kwa jina la Yesu. Ambavyo alishindwa kummeza, Biblia inasema nchi ikafungua kinywa ikamsaidia. Wewe wakati wako na saa yako, wasiposimama watu kusaidia, hata nchi itakusaidia, hata shetani atakusaidia, hata usiowapenda atakusaidia. Nasema hivi, saa yako ishafika na wakati wako ishafika. Mungu akuinulie watu kwa jina la Yesu. Lakini watu hao usiwategemee, watu watakuangusha, Mungu hatakuangusha. Narudia tena, ni dependable God, ni Mungu anayetegemewa, ni Mungu anayeaminika. Ni kwamba ukimtegemea hakuangushi. Utasema amebarikiwa mtu yule amtegemeaye Bwana. Tegemea Bwana, atakuinulia watu. Usitegemee watu sana, utakuwa kama nchi ya chumvi. Lakini ukitegemea Mungu sana, kila kona utakayoenda atakupa kibali kwa jina la Yesu, atakupa hekima kwa jina la Yesu, atakupa kupenya kwa jina la Yesu. Na yule joka anayesubiri kumeza